Sasa umeolewa?
Hapana.
Umeongeza sauti sana, punguza kidogo. Umeolewa? Ngoja. We, toka nje, rudi nje. Funga mlango. Toka. Just go. Rudi nyumbani. Funga hiyo mlango. Toka. Shut up. Bado mnaenda Jerusalem, wagonjwa msikuje huko. Msiniletee Shakahora huko. Msilete kisirani huko. Na utaingia bure. Hata ukakuja utarudi kwa mlango. Deliverance ni hapa. Hapa. Wewe uking'atang'ata hiyo njia, ujue utakuta askari kwa mlango. Wagonjwa msikuje kule. Kule hakuna hata nini. Sitaki mniletee kisirani huko. Mjikufisha kufisha huko. Kama hutaki kuja hapa unang'atang'ata njia yote hiyo kwenda 160 ya nini? Usiletee kisirani. Na hutaingia huko. Tunaenda maombi. Tunaenda maombi. Wagonjwa msikanyage huko. Ukikanyaga utalipa kama watu wa kawaida. Wagonjwa na watakaga hapa, nikimaliza unashika njia. Kama ni Shakahora, polisi wanakuja wanaona umekufia hapo, umejiua mwenyewe. Si mimi nimekuua. Umemalizia damu yako hapo, umekauka mwenyewe. Nimekuua vipi? Na wewe mwenyewe umekoda, umekufia hapo. Lakini huko sitaki kuona watu wagonjwa. Huko ukienda kuna baridi. Sitaki kuona mtu na mtoto huko. Maana kule kuna tunaamka usiku saa 9 kuomba. Sasa utafanya mtoto vipi? Watu wa kuombewa muombewe hapa. Huku tunaenda kuomba. Hata mimi naenda kutafuta Mungu. Hii si bar, hii si hospitali. How do you come now wakati nafundisha? Nishafika hapo. Mimi sitaki munichague. Sitaki munichague mimi. Is it right for them to come now? Yeah? Mimi nimelala hapa. Wewe ukae mpaka saa hizi ni saa ngapi? Saa 6. Eh? Ni haki kweli? Sasa aingia already watu wa chakula kiroho wanagojea sasa kuitwa, na yeye ndiye anaingia hapa. Ataniweka hapa masaa mangapi? Toka pepo, sababu hakusikia neno. Funga mlango hiyo. Mnipeleke kule mnataka. Hamjaniandika, mmenikuta na. Funga mlango na utoke hapo. Wewe kwenda hospitali ama uende polisi. Niliwaambia mimi si pastor. Siwezi kuruhusu mchezee madhabahu hivyo. Wewe umetoka nyumbani ukijua nakuja hapa. Nilisema mwisho ni saa 4, ukuje mpaka saa 7. Nimehubiri nusu. Sitaki sadaka yako na sikutaki. Hata Mungu mwenyewe hakutaki. Na kama anakutaka enda.
Wanaume tu nikisha kuangalia macho hivi, nikutazame hivi, nikumind, shakupea.
Kumind ne? Kumind. Kumind ne? Yeah? Akiku ni kumind. Simu niambia pole pole mafara nyinyi. Mimi ni mzee. Mimi najuaje hiyo? Mimi ni mtu wa miaka 70, najuaje mambo ya mind ya? Shindo wewe. Ah. Mimi najuaje mambo ya kumind? Si tukizaliwa hiyo sura, hiyo language haiko hapo. Sasa ukimumind ameenda.
Mimi kienda tu nikikuangalia tu hivi, lazima utanifata.
Akikufuata?
Akinifata nishajua tayari huyu ni mfuasi wangu. Tunaanza kazi namuingiza.
Hata sisi huwa tunatogoswa tu, hata mimi huwa natogoswa. Tena mimi ndio utogoswa sana. Unaona tu mtu anakutogoza tu ama mwezi jua. Nyinyi mnajuaga? Mnajuaga mafala hawa. Si mnajua huyu mtu kuna kitu anataka. Mnajua? Amefanya hivi. Mtu mmoja aliniuliza juzi, niko kwa chama nini? Niko kwa gani? Niko kwa 2 term ama 1 term? Nikamwambia hiyo enda ongea na mama yako. Sijui kichwa yangu huwa ni mbaya. Nikamwambia mimi mambo ya 1 term ama 2 term, hata term 10 itanifanyia nini mimi? Nini? Hakuna.
Hata iwe serikali ni ya Wakikuyu, alitukuta tumetairiwa. Hata iwe ni ya nani, hata akae miaka 20 ama miaka 100, msaada wake unatoka juu mbinguni. Sema amen. Hata awe Mkamba, hata awe Mjaluo, hata awe Mnandi, hata awe nani, mind your own business. Hata akawa Mnandi, atatosheleza Wanandi wote. Hata akawa Mkikuyu, ataweka Wanandi wote kwa government. Mimi siishi kwa government, mimi naishi kwa msaada kutoka juu mbinguni. Haleluya.
God have mercy upon us.
Nataka nimkaribishe mke wangu ambaye ni caretaker wa maisha yangu, ni Gen Z, ni heart pressure kula heart, yani ikienda juu anarudisha chini, heart kula, heart pressure kula. Oh. Awasalimie, msije mkauliza naishi vipi. Mimi si wazimu kama wewe. Sasa wewe utaishije kama wazimu, kama miti peke yako? Surely utaishi namna gani? I know you. Wewe una mke, una kuku, una hata ng'ombe. Kweli wewe ndio umelaaniwa kabisa. Basi wache awasalimie. Yes, thank you very much. Walikuwa nataka unihug, lakini sasa umeenda. It's all right. Utanihagia tononoka. Utaendaje kununua simu ya 20,000 ukopeshwe na Safaricom uwe unalipa kila siku? Unless you are stupid. Simu ya 20,000 ukitembea itabidi akili zako ziwe tu kwa hiyo simu. Hii yangu ni ya 240,000. Hii nilipewa na mtu 160 ninunue simu, basi nikaongeza. Sasa hii simu pastor, unataka kununua hii simu ya nini? Unajua mi hata situmiagi simu, mi ni WhatsApp na hiyo nini hiyo na Facebook na YouTube, hizo zingine situmiagi. Lakini kwa sababu ya klasi yangu, tukienda pale naweka hapo kwa meza, wale wengine unasikia hutaki mimi, ishia, enda. Maana sasa wewe unakwasika uko kwa TikTok, uko kwa takataka zako. Mimi si pasta wako, mimi siongei na wewe. Zima TV. Zima TV, fungua Manchester. Mimi naongelesha wale Mungu amenituma kwao. Bwana asifiwe. Anasifiwa na nini? Hii mia umeleta hapa ndio inamsifu. Shut up. You are a liar. Umekula nyama hapo, mmekula nyama hapo kilo 2, unakuja kuletea Mungu mia hapa. Ati Bwana asifiwe. You are a liar. That's why hauna hata Mungu, hauna nani. Unawezaje kwenda saruni utengeneze nywele ya 5,000 na hata hakuna siku moja uliwahi kupea Mungu 5,000? Muongo wewe. You are a liar. Mnadanganyana ndio mnafanya kanisa ionekane kama ni bure. Nisikilizeni wale mnaingia Facebook, wale mnaingia TikTok, ujichunge. Hapo kuna kitu mtatoa hapo. Huyo mwanamke ukimlike, spirit yako atakuja kufanya na wewe mapenzi usiku ukiwa umelala. Mume wake wako na miaka 10 kwa kitanda kimoja na hawezi kumgusa. Utasema ni uongo, ni uongo. Toa kwanza hiyo meno yako nyeusi hiyo,